Na wazee kwamba kwa sababu watoka mbali Dodoma, sijui utasema kwa dakika ngapi, manake mwenzangu alikuwa na power kwa dakika, mimi siwezi kwa dakika Dokta, lakini kuna mzee hapa. Sasa kama ni moja mbili, sema kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassanau lillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi lihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah, amma ba'd. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Alhaji Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Mheshimiwa Shekhe wetu mwenyeji wetu wa mkoa wa Tanga, mzee wangu Sheikh Ali Juma Uchu, Mheshimiwa mwenyeji wetu mkubwa, mudiri wa Madrasatu Shamsu Duha Sheikh Hariri, Waheshimiwa, ushirikiano wa mashehe wa taasisi zote za Tanga, kina baba na kina mama, niseme kwa ujumla, lakini pamoja na kumtambua mwenyekiti, katibu mkuu wa vijana wa Kiislamu BAKWATA UVKIBA, ambaye yeye ni musharih Sheikh Othman Zubair, imamu mkuu wa Masjid Shafi pale Ilala mtaa wa Arusha jijini Dar es Salaam. Niseme kwa pamoja itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kiitifaki unapokuwa wewe mahala popote, basi sisi tunakuwa ni matni na wewe ndio sharhu, na sisi tukiwa ni sharhu, basi wewe unakuwa sharhu thani. Tunakuwa hatuna cha kusema, na kama tukisema basi reference na maraja ni wewe tunakurejea. Ndugu Waislamu, mashehe mliohudhuria, sisi kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mwelekeo wetu, neno letu, mtazamo wetu, kauli zetu ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, yale ambayo anatuhimiza kila mara, kila wakati tunapokuwa naye katika semina mbalimbali elekezi, lakini katika mihadharati mbalimbali. Kama viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, sisi tunamuita Mufti ni Abu Imani, baba wa imani. Tafsiri yake ya kwamba Mheshimiwa Mufti toka alipoingia katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na kutwaa cheo cha umufti, amekuwa ni mtu anakerekwa sana na migogoro, lakini amekuwa ni mzalendo sana wa kuipenda dini yake, lakini kulipenda taifa lake la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku zote wale wanaomfuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, katika vyombo vya habari, neno lake limekuwa ni umoja, upendo na ushirikiano. Haya ndiyo maneno makubwa, achilia mbali khitabi mbalimbali za Mheshimiwa Mufti, lakini nyingi zimesheheni umoja, ushirikiano na upendo kwa Waislamu au waumini wa dini ya Kiislamu ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini upendo kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tafsiri yake neno lake linasimama katika anwani isemayo alitihadu kuwa, umoja, mshikamano ni nguvu. Farka ambayo itakayopatikana ni sumu ya kuondosha nguvu zenu, mshikamano wenu, na hamtakuwa na maendeleo. Alitihadu kubwa, umoja ni nguvu. Siku zote Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana akisimama katika mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale anaposema mathalul mu'minina, mfano wa waumini wa kikweli kweli, fi tawadihim, katika kupendana kwao mahaba ya dhati, watarahumihim, na kuoneana kwao huruma, wataatufihim, na katika kufanyiana kwao upole. Mtume anasema kamathali jasad, ni kama mfano wa kiwiliwili cha binadamu mmoja. Mfano wa waumini katika kuelewana, kupendana, kuhurumiana, kushikamana ni sawasawa na mfano wa kiwiliwili cha binadamu mmoja. Kiwiliwili hicho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ishtaka udhu tadaa lahu sairu ljasadi bisahari wal humma, kinapougua kiungo kimoja basi hupelekea maumivu ya kuumwa na kukesha kwa homa mwili mzima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Leo can you just imagine, umeugua jino.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kama kuna mtu hapa anaugua jino, unaonaje mwili mzima uko salama?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Istamarra akhun sa'ilun bisu'alihi qaila kaifa.
Kama unaumwa tumbo, mwili mzima uko salama? Kama unaumwa macho, mwili mzima uko salama? Haya ndiyo mafundisho ya Mtume anatutaka tuishi. Shida yako iwe yangu na yangu yako, furaha yangu iwe furaha yako na furaha yako iwe furaha yangu. Ndugu zangu, kwa kumalizia maneno haya, ndugu zetu wa mkoa wa Tanga mmepiga hatua kubwa kwa kuunda ushirikiano huu ulioundwa, ambao fikra na muasisi wake ni kwa mufakiru al-asr Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, na nyinyi mmesimama katika ile aya inayosema atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Mmechukua fikra hiyo kutoka kwa mtawala wetu Mheshimiwa Mufti, mkasema sami'na wa ata'na. Mmeanzisha dira na mfumo wa maendeleo na mmetoka katika jambo ambalo la kuwa kila mmoja yuko kivyake, kusingekuwa na alitihadu kubwa. Kwa hivyo sasa umoja huu unatisha, na umoja huu leo inaonekana kwa fikra za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania utaendelea nchi nzima. Hatuwezi kufikia maendeleo wala malengo yetu kutimia ya maendeleo kama hatukuwa moja. Hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika sura Safa anasema aya nambari 4 kama sikosei, sura Safa, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao wanapambana kwa ajili ya maendeleo ya dini wakiwa safu moja. Tena safu yao Mwenyezi Mungu amesema kaannahum bunyanun marsus, kana kwamba jengo lililoshikamana. Huu umoja Mwenyezi Mungu Ambao Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ndio anaonadi kila siku. Fikra na mitazamo ya Mheshimiwa Mufti, ametazama mbele, mifarakano haitotusaidia, kutapanyika hakutotusaidia, kila mtu kuwa na lake halitotusaidia. Kwa sababu kwa kumalizia, ametazama aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfal kwamba utengano ni udhaifu. Ukiambiwa umoja ni nguvu, kama Waswahili wasemavyo, nguvu ya maendeleo, nguvu ya uchumi, nguvu ya, nguvu ya, nguvu ya. Utengano ni udhaifu. Tukitengana tunarudi nyuma kimaendeleo, hatuwezi kufika. Wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msitete, msigombane, msifarikiane, mtafeli kwenye mipango yenu na nguvu zenu za kutafuta maendeleo, hata kupiga hatua kiuchumi na kielimu zitafeli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.